Wakisimulia siku ya tukio la kukamatwa kwa ndugu yao Julai 18 nje ya chumba cha maiti cha hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam, ndugu wa marehemu walieleza siku ya tukio Julai 18 kuwa ndugu yao alikamatwa na askari polisi na kufanya ukaguzi nyumbani kwake Kurasini kabla ya kuchukuliwa kusikojulikana na ndugu kufanya kila jitihada za kumtafuta kwa taratibu za dhamana bila kufanikiwa kujua alipofungiwa.
Polisi alitendei haki kwa sasa hivi, kwa sababu ndugu zetu wanauliwa bila sababu. Kakamatwa ndani ya nyumba yake, kasachiwa, hakumkuta na silaha yoyote, wakaamua kumpeleka hospitali kwa sisi tunahangaika, tunaenda stakishari, tunakuja huku tunaambia marehemu yuko Mwananyamala.
Kwa hiyo tunaomba vyombo vya habari vitusaidie ili hili jeshi lianze kujisafisha. Mazingira kama haya ni hatari kwa usalama wa taifa na jamii, kwa sababu tunategemea vyombo kama hivi viweze kulinda. Hata hao Al-Qaeda wenyewe wanaopatikana na hatia wanasikilizwa mpaka hatua ya mwisho, wanahukumiwa.
Wakati mzozo huo wa kuchukua maiti ukiendelea, jeshi la polisi na gari lao waliwasili katika chumba hicho kwa nia ya kuleta maiti nyingine na kujikuta katika wakati mgumu baada ya kukataliwa kwa madai ya uongozi wa hospitali hiyo kusitisha kupokea maiti zinazoletwa na jeshi hilo kituo cha Oysterbay na kurejea nayo, huku katibu wa hospitali ya Mwananyamala Bwana Edwin Basakala aliyeahidi kutoa sababu ya sitisho hilo siku moja baadaye alieleza kuwepo kwa ukiukwaji wa taratibu.
Hivi sasa hivi kwa ushahidi imeondoka Toyota, gari ya polisi ina maiti hiyo hiyo kutoka tena huko kwa Oysterbay, huyu toka Ijumaa au Jumamosi. Maiti yake ambayo ndio inapanda kwenye gari na inasafirishwa kijijini. Hapa hapa tupo tunapokea maiti hii, imekuja Toyota ya polisi yenyewe katika geti la kuingiza maiti ndani. Kwa bahati nzuri yule mpokeaji akasema maiti za na Oysterbay zimekuwa nyingi mno, hatuwezi tena kuzipokea hapa.
Lazima kwanza daktari mhusika aliyeko zamu aweze kuthibitisha kifo, si ndio? Sasa anakuwa na utaratibu wake, sawa, na kitengo cha mapokezi ya wagonjwa wa nje kina utaratibu.
Akizungumzia matukio hayo mawili baada ya kuulizwa na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Bwana Camillus Wambura, pamoja na kueleza kutofahamu chochote kuhusiana na matukio hayo, aliahidi kuyafanyia kazi na kutoa taarifa iliyo sahihi.
Mimi acha nifanye kazi, ikiwa tayari mimi ndio nitakuita, wala usije kutegemea kwamba mpaka wewe unianze kunipigia. Ukiwa tayari mimi nitakuita, njoo sasa tuongee ile habari uliyosema. Kuna maiti imerudishwa, ilitoka wapi? Kwa nini imerudishwa? Sababu gani? Kumbuka mpaka tuwasiliane na hospitali tuulize kwa nini hamtaki maiti. Sisi hatuna mochwari.
Ni Renatus Mtabuzi, ITV, Dar es Salaam.